Kikosi kimerejea kambini jana Jumatatu, na leo tumeendelea na session ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, ikiwa ni maandalizi kabambe kuelekea mchezo wetu unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Mechi yetu dhidi ya Namungo itachezwa siku ya Alhamis kwa maana ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 katika uwanja Uhuru, na nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba kuja kwa wingi katika mchezo huo, tuje tuione Simba yetu. Nafahamu bado watu mioyo yao inavuja damu, bado watu wana hasira na majonzi, bado watu wana uchungu, lakini lililo muhimu kwa hivi sasa ni kuangalia zaidi ya mbele tunayapata vipi. Wazungu wanasema kilichokwenda kimekwenda, hakiwezi kukusaidia tena. Kwa sasa tujikite zaidi kuangalia ya mbele tunayapataje. Timu kubwa huwa ina bounce back, huwa inajipanga tena baada ya pale, huwa inaamka kwa ukubwa wake, huwa inaamka kwa nguvu kubwa kwenda kutafuta matokeo katika mechi nyingine, na sio kuendelea kukaa pale chini na kulia na kusononeka. Nyumba ikiungua huwa hautafuti chanzo nini kimesababisha nyumba kuungua. Kwanza unazima moto, alafu baada hapo utaja kukaa uangalie nini kimesababisha moto kutokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia wanasimba ya kwamba tunakubali tumefungwa dhidi ya mtani wetu, tuumie tunavyoumia, lakini lazima tuamke na kusonga mbele. Ambacho kiko mbele yetu ndio muhimu zaidi kuliko ambacho tumekipoteza. Kwa niwaambie wanasimba wawe watulivu, wawe watulivu, watuamini viongozi. Tunafanya tathmini ya kuona ya kwamba wapi tumekosea ili tufanye maamuzi sahihi. Tupo katikati ya mapambano, huwezi kufanya maamuzi kwa namna ambavyo unafikiria unaweza ukafanya maamuzi. Ukisimamisha kwa mfano wachezaji 10, 12, 10 na ngapi, wakati juma ngapi una mechi, na wakati huo huo huna taarifa sahihi, pengine ni hisia tu zimekujia. Kwa hiyo wawaache viongozi ama watu waache viongozi, na Simba ina viongozi waadilifu sana, ina viongozi makini wa mpira ambao wataifanya kazi yao kwa ufasaha kwa maslahi ya Simba Sports Club. Mengine yote wajitahidi.